Amen. Tuombe kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu na kushukuru kwa ajili ya kipindi hiki. Naomba Mungu mwenye neema na rehema utamalaki na utawale, uonekane kwa kipindi hiki cha neno, kwa sababu yeye ni Mungu. Ukasuke na kuharibu kila mipango ya shetani, kwa sababu unastahili. Jehova Mungu, utamalaki na utawale mwanzo na mwisho. Uondoe vita kipindi hiki cha neno, kwa sababu yeye ni Mungu. Unitumie, maana mimi ni chombo cha Jehova Sadai. Unijaze na kuniinua na Roho wako anitangulie na kuniongoza. Ukatende mema kwa sababu yeye ni mwenye nguvu. Neno hili naomba katika jina la Yesu liwe la baraka kwa wote, kwa sababu yeye ni Mungu, na kila roho inaweza inuka kupigana na neno hili ishindwe katika jina la Yesu. Bori tarabosika Yesu ribairatin. Tamaraki na uonekane kwa sababu yeye ni Bwana. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi nawakaribisha wote kutoa kitabu cha Yona sura ya kwanza mstari wa kwanza kuendelea, nami nitasoma. Inasema Yona 1:1 kuendelea. Basi neno la Bwana lilimujia Yona mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapiga kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. Lakini Yona akaondoka akakimbilia Tarshishi apata kujiepusha na uso wa Bwana. Akateremuka hadi Yafa, akaona merikebu inayokwenda Tarshishi. Basi akalipa nauli, akapanda merikebuni aende pamoja nao Tarshishi, ajiepushe na uso wa Bwana. Lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu ikawa karibu kufunjika. Basi wale mabaharia wakaogopa, kila mtu akamuomba Mungu wake, nao wakatupa baharini sena iliyokuwa merikebuni ili kupunguza uzito wake. Lakini Yona alikuwa amesuka hadi pande za ndani za merikebu, akajilasa, akapata usingizi. Basi nahodha akamwendea akamwambia, una nini ewe ulalaye usingizi? Amuka ukamwombe Mungu wako, labda Mungu huyo atatukumbuka tusipotee. Wakasemesana kila mtu na mwenzake, haya na tupige kura tupate kujua mabaya haya yametupata kwa sababu ya nani. Basi wakapiga kura, nayo kura ikamwangukia Yona. Ndipo wakamwambia, tafadhali tuambie, wewe ambaye mabaya haya yametupata kwa sababu yako, kazi yako ni kazi gani? Nawe umetoka wapi? Nchi yako ni nchi gani? Nawe huu mtu wa kabila gani? Akawaambia, mimi ni Mwibrania, nami namcha Bwana Mungu wa mbingu aliyeziumba bahari na nchi kavu. Ndipo watu wale wakaogopa mno, wakamwambia, ni jambo gani ili ulilolitenda? Kwa maana watu wale walijua ya kuwa amekimbia ajiepushe na uso wa Bwana, kwa sababu alikuwa amewaambia. Basi wakamwambia, tukutende nini ili bahari itulie? Kwa maana bahari ilikuwa inazidi kuchafuka. Naye akawaambia, nikamateni munitupe baharini, kisa bahari itatulia. Kwa maana najua ya kuwa ni kwa ajili yangu tufani hii imewapata. Lakini wale watu wakafuta makazia kwa nguvu ili wapate kurudi pwani, wasiweze kwa maana bahari ilizidi na kuwachafukia sana. Basi wakamulilia Bwana wakasema, twakuomba e Bwana, twakuomba tusiangamie kwa ajili ya uhai wa mtu huyu, wala usitupatirise kwa ajili ya damu isiyo na hatia, kwa maana wewe Bwana umefanya kama ulivyopenda. Basi wakamkamata Yona wakamtupa baharini, nayo bahari ikaacha kuchafuka. Ndipo wale watu Wakamwogopa Bwana mno, wakamtolea Bwana sadaka na kuweka nadiri. Bwana akaweka tayari samaki mkubwa ili amumeze Yona, naye Yona akawa ndani ya tumbo la samaki yule muda wa siku 3 mchana na usiku. Bwana abariki neno lake. Bwana Yesu apewe sifa. Kulingana na maandiko haya, sio kila mtu anatumwa. Yona alitumwa akanenewa, sauti ya Bwana ikamtuma aende kule mji ambao ni wa Ninawi, lakini yeye alibadilisha njia akaenda njia ingine. Ina hata watu, kwa hivyo maandiko inamaanisha Mungu hawezi kuangamiza mwenye dhambi kabla hajamuonya. Number 1, lazima atafute njia zote amufikie yule mwenye dhambi, amuonye. Akikosa kubadilika ndiposa amwangamize. Ndio maana maandiko imesema hata kama Yona alijaribu kubadilisha safari, Mungu alifanya kila juhudi kuleta shida kwa ile safari ili mpaka arudi aende vile Mungu alipanga. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wale watu walikuwa katika merikebu hawakuwa na shida. Safari ilikuwa nzuri, safari ilikuwa haina msukosuko. Lakini Yona alipoingia, safari ilianza kuwa ngumu. Uliza mwenzako, mnafanya na nani kazi? Unajua jina lake? Bwana asifiwe. Hata biashara mnafanya na nani? Hamtaki kuongea, mmechoka. Bwana apewe sifa. Nataka uelewe, alipoingia pale safari ilikuwa ngumu. Yule nahodha na wale wote waliokuwa katika merikebu wakaambiana, sasa hii mambo imekuwa ngumu, tumuombe Mungu. Kila mtu aombe Mungu wake, kila mtu aombe Mungu wake. Hii ni maombi ile ilikuwa serious, sio kama ile unasema Baba, katika jina la Yesu takasa hii chakula ni kule, na wengine wanaombanga kama chakula kwa mdomo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni maombi serious, ndio wajue ni roho gani imejificha ndani ya merikebu. Na maandiko imesema alienda chini akalala. Baada ya maombi yale, ndio nahodha wa yule merikebu alijua kuna mtu amelala chini amejificha. Wakati wengine wanaomba, yeye haombi, amejificha mahali. Kwa hivyo ako na roho ingine ambao wao hawana. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo baada ya maombi, yule nahodha akajua kuna mtu amelala, wacha tumwamuse na yeye aombe. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo maombi wakaomba, wakakosa, wakajua ya kwamba kuna mtu ako kinyume na sisi, tupige sasa nini? Kura. Walipopiga kura ilimwangukia nani? Yona. Na ukumbuke maandiko imesema baada ya kura kupigwa kuna uzito wa sehena uliyekuwa pale merikebuni, walitoa wakatupa chini kupunguza uzito, yote ikaambulia patupu. Kwa hivyo wakajua kuna roho mpya, roho mbaya imeingia hapa, imefanya safari yetu kuwa ngumu. Bwana apewe sifa. So walipotoa ile sehena, bado mambo iliendelea kuwa mbaya. Hawakutaka Yona angamie walipojua ya kwamba ni yeye ameleta hii shida yote. Maana maandiko yamesema walijaribu kufuta makasia ili wamuokoe, lakini haikuwezekana. Kuna mtu hata umupende namna gani, hata umuombee, hata ufunge, kama Mungu amekataa, amekataa. Bwana asifiwe. Lazima huyo mtu abadilike mwenyewe, kwa sababu wao walijaribu kadri ya uwezo wao, wakaomba Mungu wao ili wamsaidie, hawakuweza. Ilibidi lazima, sio tafadhali, ilibidi lazima aondolewe kwa ile merikebu ili safari iendelee. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo walipopiga kura wakapata ni yeye huyu Yona mwana wa Amitai. Yeye mwenyewe akamuuliza, tuambie wewe kazi yako ni gani? Umetoka nchi gani? Wewe ni kabila gani? Tueleze. Ndiposa akawaambia yeye ni Muibrania, na zaidi ya yote anamcha Mungu aliyeumba bahari na nchi kavu. Wakaogopa. Maandiko yamesema wakaogopa mno, kwa maana walijua Huyu mtu ndiye ametuletea hii shida yote. Wakamuuliza tukufanye nini ili bahari itulie? Kasema sasa mtanibeba, mnitupe nibebwe na maji, ndio bahari itulie. Unajua hata wewe mtu akikwambia umtupe kwa bahari, lazima utathink twice. Si ni kweli? Kwa hivyo wakaona kumtupa huyu mtu tumemuua hapa kwa bahari. Tena wakaomba. Ulize mwenzako, unaombanga mara ngapi? Bwana asifiwe. Tena wakarudi kwa maombi, wakamuomba Mungu, akamwambia tusihesabiwe damu isiyo na hatia kwa sababu ya huyu mtumishi wako. Tuambie tufanye nini? Tuambie tufanye nini? Bwana apewe sifa. Si hata wewe kuna mahali unafikanga unasikia ni kama umechanganyikiwa. Unauliza sasa hapa, it is beyond my thinking. Hata sijui nifanye nini. Sasa Mungu ingilia kuanzia hapa. Hiyo ndio maombi nataka kuomba na wewe. Mungu aingilie mahali umefika kuanzia hapo. Mungu afanye nini? Aingilie. Yale ambao umeona umefika mwisho. Maana yule nahodha na wale waliokuwa katika safari walikuwa ni timu kubwa, lakini mtu mmoja, sio wawili, mmoja tu alipoingia akiwa na roho ingine, alifanya safari iliyokuwa rahisi ichelewe, iwe ngumu, wawe katika hatari ya kufa. Lakini kwa sababu waliamua wakasema tumuombe Mungu, maana sasa tumetoa uzito na bahari haijatulia. Sasa tuombe. Haleluya. Sasa tuombe. Haleluya. Tunataka tuombe hata sisi leo. Sasa tuombe bahari ifanye nini? Na tujue ni nani. Hapa wakasemezana, tujue hii mabaya imetupata kwa sababu ya nani. Haleluya. Unajua wewe unaweza kuwa uko sawa, wewe ni mtu mzuri, lakini kuna yule ameingia kwa maisha yako, anakufanya uteseke, anakufanya upitie mambo magumu, anafanya hata ukufe before your time, kwa sababu ni roho ambao Mungu hajapendezwa nayo. Ndio maana maandiko imesema mahali alitumwa sio kule alienda. Alienda kuletea wengine shida. Inaweza wezekana umekaribisha mgeni kwa roho safi, lakini hujui hukuomba Mungu, uulize Mungu, kabla huyu mgeni akae kwangu, anaweza niharibia watoto, anaweza haribu imani yangu, anaweza haribu baraka zangu, anaweza haribu njia yangu. Lakini wewe unasema kila mgeni njoo. Kama Waswahili walisema mgeni njoo, mwenyeji apone. Sio wote wanapona, wengine watakuacha na majeraha. Na hiyo majeraha hakuna dawa usipochunga. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kama sio maombi wangekufa wote, mpaka Yona. Maana tunaona Yona yeye alikuwa ameamua kwamba aende mahali alitumwa. Roho mbaya ilikuwa imemwingia, alikosa kutii. Bwana apewe sifa. Na sasa uone tofauti wewe ambao unamcha Mungu uliyeokoka. Maandiko imesema vizuri, walipomaliza maombi wakaomba Mungu akawasema tumutupe kama vile alivyosema, lakini Mungu usituhesabie makosa haya. Bwana apewe sifa. Na yeye mwenyewe wakati walimtoa kutoka kwa ile merikebu na kumtupa chini immediately, yaani hiyo time pali ilitulia. Tupige Yesu makofi. Vile walimtoa tu ndani mahali walikuwa, pali ilitulia. Sijui sasa leo ni nani amekuwa kama Yona kwa maisha yako, uliyemkaribisha vizuri kwa moyo wa furaha, lakini amegeuka amekuletea machuto na mateso. Ili na mimi nimuombe Mungu kama vile yule nahodha aliomba Mungu na akasema tusiteseke kwa sababu ya mtu mmoja huyo aliyetenda dhambi. Tuombe Mungu ili roho iondolewe, safari yetu iendelee vizuri. Kuna wengine walikaribisha Mungu kwa njia ya wokovu vizuri, lakini katikati ya safari walikaribisha mgeni aliyekuwa na roho mbaya. Sasa wamerudi Misri kule waliotoka tena. Lakini naomba kwamba Mungu akusaidie upate kutubu na kurejea na kutambua Mungu anakupenda, ili akurudishe katika ile neema ya zamani.
Maana maandiko imesema wao hawakuwa na shida katika bahari, hawakuwa na shida katika safari, hawakuwa na shida kwa njia yao, lakini waliposimamisha wakamuingiza huyu Yona na akalipa nauli asafiri na wao, matatizo ilianza. Bwana apewe sifa. Lazima uone ni rafiki wa aina gani wewe umeamua kumuita beste wako. Ni nani unaambia leo nafanya hii, leo nabeba roni? Hata wengine utaambia mtu unabeba roni na ikwame, sababu hii mtu umeambia ako na roho chafu. Hata mwingine utamwambia siku hizi nikiomba usiku ninaona kuna mwangaza kidogo, naona. Anakuuliza umeona mwangaza? Nieleze hiyo mwangaza iko namna gani? Kumbe anakuchunguza. Kutoka hapo unaanza kuona paka inakukimbiza, unaona giza, unashindwa na nilikuwa naona mwangaza kidogo, paka imetoka wapi? Ni saitani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo pasipo maombi, huwezi kujua uko wapi. Huwezi ukajua uko wapi. Haleluya. Pasipo maombi ya kumaanisha, huwezi ukajua uko wapi. Huwezi ukajua rafiki yako. Huwezi ukajua ni roho gani iliyosukumwa na Ibilisi ili uone kama uko sawa, lakini hauko sawa. Bwana apewe sifa. Paka inahitaji maombi. Sababu si aliingia. Kama vile sisi tunaweza ingia kwa matatu ama gari ya moshi, kila mtu alipe. Kila mtu alipe kulingana na stage yake mahali anaenda kusuka. Kwa hivyo hata yeye alilipa ili asuke mahali anaenda, lakini Mungu alikataa. Bwana apewe sifa. Kwa sababu ile njia haikuwa yake. Na wewe msasi sasa, kipindi hiki cha hili kisu, usikubali mtoto wako anakuambia ati mtoto mwenzako ako na party, alafu na wewe unamwambia enda, mtarudi saa ngapi? Saa 4. Party iwe na mambo mengi inachelewa. Na wewe unasema it's okay. Kila kitu is okay. Bwana asifiwe. Ni party gani? Sababu hata shetani anajua ni wapi atawapata awanase. Kwa party shetani yako. Kanisani anatumana, anasunguka. Kwa vilabu amejaa. Bwana apewe sifa. Kila kona amejaa, anasa watu. Lakini wale walishinda kwa maombi, na sisi wa Kristo tutashinda kwa maombi katika jina la Yesu. Kwa maana maandiko yamesema walipoenda deep wakaomba wakamaanisha, ndio walijua oh, kuna yule alilipa ako katika safari, kumbe amelala. Nahodha akamwambia amuka, maana alienda akajificha. Ikiwa kuna pepe imejificha kwa nyumba yako inakutesa, tunataka tuombe leo iende. Kama ulikaribisha mwingine akakuosea nguo, akaosa opposite, sasa unateseka, naomba nitume roho atakase hizo nguo uwe salama katika jina la Yesu. Maana we uelewe ni nani aliyeingia kwa maisha yako anakutesa. Lakini hawa walipoona shida walienda kwa magoti, wakamuomba Mungu. Hawakujali sasa, waliomba wakasema, Mungu tusaidie, tusiangamie na tujue mabaya haya yanatupata kwa sababu ya nani. Haleluya. Bwana apewe sifa. Ndio naona wengine akienda nyumbani akirudi anafutwa kazi. Kirudi anakuwa na ugonjwa ile hakuwa nayo. Akirudi hata deni yake hawezi lipwa. Akirudi hata mwenye nyumba anamwambia uhame hii ploti na pesa amelipa vizuri. Maana hakuomba aseme kiwa kuna roho ilinifuata kutoka nyumbani ya kisirani ishindwe. Kwani ni wote wanafikiri wanakupigia makofi wanapokuona nyumbani umeng'ara, umenona uso sio kama zamani, umejua kufaa na unaona hujaenda na tukutuku. Bwana asifiwe. Na unaona umeenda na gari, umeenda kama mheshimiwa. Unafikiri watakupigia makofi? Watakuonyesha kifumbi. Kwani Ayubu alipigwa vita bure? Paulo na Sila walipigwa vita bure? Walipigwa kwa sababu walikuwa na roho. Haleluya. Na wewe Mungu akujaze roho. Hata kama utapigwa vita, utaomba katika roho na utashinda hiyo vita katika jina la Yesu. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo wale waliokuwa katika safari ya Tarsisi, wao walishinda vita.
Kwa sababu walijua kwamba safari yetu ilikuwa nzuri. Hapa katikati nani ameharibu safari? Na wewe usione mambo kwa nyumba imeanza kuwa mbaya, uanze kuombana. Enda kwa magoti kama Mkristo, muulize Mungu, nani ameleta mabaya haya? Hii mabaya hapa imeletwa na nani? Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Siku moja nilialikwa kanisa ingine, nikaenda nikahubiri. Nilipohubiri niliwaambia mimi nahubiri tofauti, mtanisamea maana nitaenda vile Roho ataniongoza. Niliongea pole pole hivyo, hawakujua baadaye kutawaka moto. Bwana asifiwe. Nikamwambia sasa mjitayarishe. Na nikasikia Roho inaniambia macho yangu inaonyesha mama mmoja hapa sana. Sababu hiyo kanisa chini wamepoma. Wale mnaelewa ile kupoma ile nini na udongo ile ya ukorogoro. Walikuwa wamepoma na hiyo. Kumbe yule mama anawadanganya, yeye anaenda kanisa mapema ndiye atengeneze maneno. Kumbe amedanganywa na mganga, hata hiyo madhabahu iko na dawa. Na yeye ameweka hapo. Nikisema Bwana asifiwe, anasema amen. Amen. Nikasema leo utajua hujui. Bwana asifiwe. Nikamwambia ile maombi tutaomba leo ichawahi ombwa hapa. Na tutaomba tumaanishe. Tunataka Mungu aonekane akaribu kila mipango yote ya Shetani. Ndio maana maandiko yanasema katika kitabu cha Mathayo 3:9 kwamba sipime na msijaribu hizo roho, msije mkaamini kila roho inatoka kwa Mungu. Bwana apewe sifa. Nikajua pale wana roho kama ile ya Yona inayumbisa, inaharibu kanisa. Bwana apewe sifa. Nikamwambia kama ulidanganywa ukaleta dawa hapa na uko hapa leo utajua. Pastor akaingilia ndani akasema, unajua askofu, watu wote hapa yani wameokoka. Nikamwambia pastor, wewe tulia tu, tutafika mwisho ndio utajua. Bwana apewe sifa. Nikahubiri, Mungu akanipa neema. Ile injili ikashika moto, Roho wa Bwana akatembea. Nikaambia Roho sasa tawala mwenyewe. Yule anayefanya kanisa yumba yumbe na madawa hapa amejificha, mfuasi wa Ibilisi, atoe dawa yake mwenyewe. Kama ungekuwa hapo hiyo siku na wewe ni wa hiyo njia ungeokoka. Bwana asifiwe. Alikuwa anachimba mara na mdomo, mara na mikono. Na unajua hapa ni mahali kafu. Maana Mungu alimpea kiboko, discipline. Ndio kanisa yake ifunguliwe. Sasa nikaambia pastor, mnaweza saidia hapo? Kama kuna kapanga hivi, hii hapo iko dawa, chupa hivi alipewa huyu, akachimbia hapo. Ndio kanisa iharibike. Akaniuliza pole pole, ni huyu mama, ni kweli ni yeye? Na vile tunamwamini hapa. Nikamwambia Samueli aliambiwa na Mungu, nenda kwa Yese na nitakuonyesha ni nani utachagua kuwa mfalme. Kwa hivyo Samueli alipofika alikuwa anaangalia huyu ni mrefu na ni handsome, anaweza kupewa hii kiti. Lakini Mungu akamwambia huyu hapana. Wote saba Mungu akakataa. Na ukumbuke Samueli alikuwa anamwombea Saul ili awe mfalme, lakini Mungu alikataa. Bwana apewe sifa. Kale kadogo Daudi, kale kaliyetharauliwa, kakatolewa kichakani mpaka kiti ya ofisi, kiti ya prime minister. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata kama leo kwenu wako na madharau kiasi, watu wanawadharau, heshima ya Mungu inakuja katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Hiyo madharau wako nayo itakwisha. Mungu ndiye atamaliza katika jina la Yesu. Bwana inuliwe. Pale nikamwomba Mungu kwamba hii kanisa ingekuwa mbali, lakini huyu amekuwa pepo, amejificha kama Yona. Bwana asifiwe. Mshirika mmoja akanisaidia, akaenda haraka haraka. Kakuta mtu barabarani anauza miwa. Kamnyang'anya ile panga yake, akamwambia tusaidie dakika moja. Mbio. Kakuja akachimba chimba. Walipoona chupa imetoka na dawa, Vile ile chupa ilitoka hivi na yule mama akaanguka huko. Nikawaambia sasa niambie kama mama huyu ameokoka. Kila mtu alinyamaza kimya. Sauti ilipotea. Na hivyo ndivyo Mungu atatenda hapa katika nabii. Kila roho iliyojificha ikasema ni ya Kristo na si ya Kristo, ni lazima itaondolewa katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Hata walitamani kanisa isiise. Tulitoka hapa 6. 6 na tulianza saa 4, tulitoka 6. Kila mtu anauliza maswali. Kwa hivyo roho ya unabii inasaidia hivi? Ni huyu mama. We Nairobi unakuwa pande gani? Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndivyo tunataka tuombe. Na tuombe tumaanishe tumeomba Mungu. Ile roho imejificha kukutesa na kukusumbua, Mungu ameahidi leo iondolewe katika jina la Yesu. Na itaenda na hakuna kurudi. Ambia mwenzako hiyo pepo mbaya itaenda na hakuna kurudi. Mwambie hiyo itaenda na hakuna kurudi. Mwambie itaenda na hakuna kurudi. Na utakaa na amani katika jina la Yesu. Tupige Yesu makofi. Haleluya. Unajua kuna mtu unaweza hurumia umpeleke kazi. Muenda vizuri, umuonyeshe hapa ndio tuna kuranga hata lunch tukimaliza kazi. Umuonyeshe mambo yote kwa roho safi, roho ya Kristo. Lakini baadaye kumbe ni Yuda. Kale kaliitwa Iskarioti. Kumbe amepanga maovu ili akusimamishe wewe. Ndio naona mtu mmoja angefanya watu waangamie. Lakini Mungu alikataa. Mungu aliwaonyesha kifumbi ili wamuombe, wajue ya kwamba yeye ni Mungu. Yeye ni Alfa na Omega. Yeye ni mwanzo tena mwisho. Katika jina la Yesu. Bwana inuliwe. Mwambie mwenzako usikaribishe kila roho. Na usipende wageni wengi kwako kama hujaomba Mungu akuongoze. Bwana asifiwe. Wageni ni baraka. Maandiko yanasema unaweza karibisha na ukuta umekaribisha nani? Malaika. Lakini malaika ni wachache, wafuasi wa Shetani ni wengi. Unaweza wakaribisha wakumaliza. Wewe tazama, kuna wale waliekaribishwa wakamaliza ndoa. Kuna wale waliekaribishwa wakaharibu masomo ya watoto. Kuna wale waliekaribishwa hata yule aliyewakaribisha mlango wa kanisa ukapotea. Hata ingiange kanisa sasa, maana alikaribisha roho mbaya ikamfunja moyo. Maandiko imesema ile roho ilipoondolewa, maisha na ile safari iliendelea vizuri. Shida zote zilikoma, maana Bwana alitawala. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akatega samaki mkubwa ili amumeze Yona hadi ya Bwana itimie. Amupeleke mpaka wapi? Ninawi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Mungu hawezi kukuangamiza kabla hajakutumania nabii ama neno kama hili ikuambie badilika, fuata njia ya Bwana, uwe mkamilifu mpaka kufa. Bwana atatembea na wewe. Na ujue hawa wangeendelea kufanya hii mambo kimwili, kutoa uzito kwa sena, kufanya mambo tofauti bila kuelewa. Niona ako na shida. Lakini wao walipotoa mara moja wakajua uzito umeondoka, lakini bado hali haijatulia. Wakageuka wakamuomba Mungu, wakasema sasa kila mtu amuombe Mungu wake tusije tukapotea. Ndio naona shetani mjanja. Saa zingine unasema wacha nikikula nitaomba. Hiyo ni jioni sasa. Alafu unakula, unakula. Naambia watoto wekelea chai. Sinakupea plani yako ya jioni. Chai ndio hiyo inaiva na vile maziwa ni mingi, tena unakunywa vikombe mbili. Nasema wacha nikaekae kidogo tena.
Kama chapo ilibaki niongezee moja. Sasa tumbo ikisipa vizuri, huwezi omba. Huwezi kuomba. Ukianza kuomba sasa unagusa hivi unasikia tumbo kidogo iko na uchungu, ukiinama kidogo aye. Unasikia uenda kulala. Hivyo ndio shetani anakuweza. Maandiko yanasema ukule kiasi. Bwana asifiwe. Ukikula sana wakati unaenda kuomba, unaomba kidogo, unaomba kidogo, hata hujui unasema nini. Hata hujui ulisema amen. Hujui uliomba aje. Basi, alafu hapo mahali umepiga magoti unalala. Utamuswa na saitani. Kula kiasi ndio uwe na nafasi ya maombi. Uwe flexible. Bwana apewe sifa. Bwana ainuliwe. Muulize mwenzako hiyo mambo yalikupata lini? Ilimpata hata kama. Bwana asifiwe. Walichangamuka kwa sababu walistuliwa. Waliambiwa sasa any time hii itasama, mtaenda wote. Na kama hujui kuogelea, hata hujui kuogelea sasa kama uko katikati utaogelea mpaka wapi? Utaenda tu na maji. Bwana apewe sifa. Bwana ainuliwe. Lakini nataka niombe Mungu. Hii mawimbi inapokuja isipite na wewe. At least Mungu asimame na wewe. Upate kuelewa katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mama wakati nilifundisha pale kwa maombi, yeye alisikia hiyo neno pap. Wakati alitaka mfanyikazi wa nyumba, yeye huyo mfanyikazi alipokuja alisema tulifundishwa namna gani? Akatime. Akanipigia simu akaniuliza, Senior Thursday utapatikana? Nikamwambia ndio. Na yeye akatumana kule. Yule akaja. Hakumpeleka kwa nyumba yake. Mfanyikazi alipoingia na bagi yake paka pale kwa maombi. Na anaingia nayo ndani. Kamwambia basi hiyo bagi ni sawa. Nje imeoshwa imeng'ara, lakini ndani ni chafu sana. Fungua ndani utoe hiyo madawa ulipewa aina tuione na sisi. Na ueleze hiyo madawa maana yake ni kinga, inakuja kumaliza mwenye nyumba ama inakuja kwa hali gani? Bwana apewe sifa. Alipotoa ile madawa, yule dada mpaka alilia machozi akasema, kumbe Mungu ananipenda hivi. Bwana asifiwe. Akapata ni chain ilitengenezwa kutoka nyumbani. Huyu kwanza amekuja ni mrogi, tena sio mrogi namba 2. Sasa hapo ilibidi aseme ukweli. Akasema yeye vile alitumwa achakuja kulea mtoto, amekuja kwa mission yake ingine. Nikamwambia basi sasa utanunuliwa soda, unapenda Coke ama ni ingine ya matunda? Na mkate hii maduong. Ukunywe ukirudi hata hutajua huyu anaishi wapi. Tarudia hapa hapa. Nikamwambia dada, ukikaribisha huyu kwako umeisha. Bwana asifiwe. Akasema si ndio nilimleta hapa, sasa Mungu ananipenda wa. Nilikuwa nimeisha. Kwanza hii dawa tutachoma hapa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo si wote wabaya. Omba Mungu akuonyeshe mzuri, mtembee na yeye na utabarikiwa katika jina la Yesu. Kuna wengine utaingiza kwako na magonjwa inakuandama, madeni inakuandama, kisirani inakuandama, kesi inakuandama, unakosa kuwa na amani, ndoto mbaya zinakuandama kwa sababu umekaribisha roho ambaye au kuomba mwambie Bwana, nionyeshe njia. Nionyeshe njia. Haleluya. Bwana asifiwe. Hukuomba mwambie Mungu nionyeshe njia. Bwana asifiwe. Kuna kijana aliniambia alishinda green card akaja pale kwa maombi nimuombe. Nikamuuliza, hii magari mmekomboa komboa inatoka nyumbani ni? Akaniambia sasa nimefurahi, naenda Amerika huko majuu. Nimeita watu ni sani mbili kutoka nyumbani wakuje tu celebrate, tukate keki. Wanifanyie hivi nikiwa kwa kioo naenda. Nikamwambia wakikanyaga Nairobi ujue safari hakuna. Sijui alifikiria ni story. Nikamwambia wakikanyaga hivi hao watu wengine wao hawakuchi kusema enda salama, watasema usiende, mambo iharibike. Akafikiri ni story. Tukaachana. Alienda. Aenda wapi? Na amekaribisha saitani. Bwana asifiwe.
Yeye mwenyewe akiwa pale Intercontinental amebeba document zake zote. Kafra usingizi limusika, akasema alale chini kidogo mahali. Kuamuka viatu hakuna, document hakuna, wallet kwa mfuko hakuna, yani kutoka kitambulisho, passport, tiketi ya ndege, kila kitu hana. Na ujue sasa saa hiyo wageni wako njiani, wametuma roho mbaya imetangulia. Sasa hebu niambie, utaenda kuraki wageni? Utaenda kucancel safari uwaambie sasa ni kubaya, vitu imepotea? Unaanza process, utapata kitambulisho lini? Passport utapata lini? Ng'ambo unangojewa, utaenda lini? Hata ukijenga nyumba iise, think twice kabla wageni hawajaingia kufungua nyumba. Ni akina nani hawa wanakuja kuombea nyumba? Wanaigusa hivi, waseme nyumba ibarikiwe. Wao ni pastor, ibarikiwe. Sijui kama mnanielewa. Utalala kwa hiyo nyumba, unaona unakimbizwa, unakimbizwa. Unashindwa hii nyumba nilijenga niteseka. Yaani hauna amani. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo omba, mwambie Bwana nitangulie, mwambie Bwana nifundishe kuomba kabla sijafanya chochote. Nionyeshe njia yako. Nitangulie nisije nikaregret. Nitangulie nisije nikateseka. Kuna msichana nilisomea kwa maombi na sijawahi muona. Na kwa kusoma si mnanielewa? Najua hiyo sana. Bwana asifiwe. Nikamuuliza, wewe, naona umeandikwa kazi unafanyia mdosi. Akasema anafanya mzuri. Hata mdosi ananipenda. Oh, lakini Mungu hakupendi. Sasa niwaulize. Nilikuta akiwapakia mkate. Unajua saa ingine weka CCTV kitchen. Wala mmekuwa wadosi wadosi. Ndio uone huko jikoni chakula inapigwa aje. Nikaona mkate akipaka Blue Band. Anakohoa ile kikohozi kubwa, alafu anasema anapakia wadosi. Mnakula sasa takataka. Nilimsomea, sijawahi muona. Kaniambia haki nisamee. Hajawahi rudi. Na nikasema hata haikosa kurudi. Mimi nilinawa mikono. Nilimwambia ukweli. Saa ingine mama wa nyumba wacha kuachia mfanyikazi kila kitu na hujamwamini. Takuta hata ndoa hakuna. Hata watoto katafundishwa amri 12 na unajua saa Mungu ni 10. Bwana asifiwe. Nilimsomea yenyewe sana, hata kama ni wewe ungefanya nini? Roho ndiye alifunua hayo. Na nikamwambia hiyo nyumba wewe si mtu wa baraka, wewe ni pepo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mimi nataka niombe Mungu kila roho mbaya ambaye inaleta shida kwa maisha yako, Mungu aionyeshe njia katika jina la Yesu. Watu wajuane vizuri. Ujue ni roho gani ni ya Yona ama hii roho ni ya nani? Inafanya unateseka, inafanya unahangaika. Tuombe tuikatae hiyo roho katika jina la Yesu. Kwa watoto iende, kwa wazazi iende, kwa wanayuti iende, kwa Sunday school iende, ili Yesu atawale katika jina la Yesu. Na kwa broti Yesu atawale. Bwana inuliwe. Kuna watu wangekuwa na mali na mambo mazuri na maisha mazuri, lakini sasa walifanya vitu wakakosea. Vile Hosea inasema walikosa hekima na maarifa na busara, mambo yao ikaharibika. Kuna mwingine alikuja nikamwambia, ananiambia kichwa inamuuma. Nikamwambia unaona mahali unasongo songo nywele, enda ubadilishe saruni. Akaniuliza rudia tena. Mahali unasongo songo nywele, enda tu ubadilishe, si kwa ubaya. Kwa hivyo hakuna maombi, enda ubadilishe na Mungu akusaidie. Hivyo tu na akapona. Bwana asifiwe. Kwa hivyo uwezi ukajua nini na kukula kabla haujaalika Kristo na umwambie nionyeshe njia. Nataka nijue niko wapi. Bwana apewe sifa. Nataka nijue mimi niko wapi.
Nikamwambia dada mwingine ambaye mmeo anasema anaenda kumlipia mali. Ng'ombe zimenunuliwa siko nyumbani. Mambo kila kitu imepangwa. Wakifika nyumbani wanakorofana, kila mtu anasema we chunga maisha yako, naweza kukumaliza. Mpaka sasa hiyo starehe inaharibika. Wanarudi tena. Alafu kidogo kidogo unasikia ng'ombe moja imegonjeka imekufa. Na ilikuwa iende. Sasa hii ni nini? Bwana apewe sifa. Sasa kuchunguza pole pole nikakuta, oh, kumbe kikulacho kinguoni mwako. Kumbe hiyo mama mwenye boma amupendi kwa sababu ako na laini ya Airtel na huyo ako na Safaricom. Yaani laini mbili zinapitana. Uliza mwenzako unaelewa? Muulize unatumianga laini gani? Bwana asifiwe. Yaani yule dada anapigwa vita kwa sababu laini yake kwa ile boma sio ya Safaricom. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hana ubaya, lakini laini, munielewe, laini asingiani. Sasa inasemekana saa yote wacha akae kae, atalipiwa baadaye, na mali imeshanunuliwa, ienda wapi? Bwana asifiwe. Nikamwambia mimi sitaki niseme kitu, nitakuombea ili ujue hii shida inatokea wapi. Tulipoomba hivi, ndio yule akatumana ripoti na akasema haya mambo yote yanakupata. Kuna mtu amesema ukikaa kwake hakuna siku utalipiwa, amekataa. Maana laini ni tofauti. Bwana asifiwe. Bwana inuliwe. Kama wanakufuta ndio uingie kwa laini yao, maana Mungu amekataa, hautaingia kwa hiyo laini. Heri upitie hiyo mateso ya muda, lakini ushinde katika jina la Yesu. Bwana Yesu ainuliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Vile wale wa merikebu walipata amani, na wale mnasumbuliwa na kuteswa na hii maroho, nimewatabiria na kuombea katika jina la Yesu. Mahali mnaenda mpokea amani. Amani ya Yesu iwatawale. Hiyo vita ya shetani isifike mwisho. Na Yesu ainuliwe. Yesu ainuliwe. Mwambie mwenzako Mungu akukumbuke. Mwambie tena Mungu akukumbuke. Kuanzia leo mahali unaenda, Mungu akukumbuke katika jina la Yesu. Mungu akukumbuke katika jina la Yesu. Amen. Tupige Yesu makofi. Bwana Yesu ainuliwe. Wanafunzi, kuna mwanafunzi nilifundisha. Alikuja akaniuliza, ndio maana nilimfundisha. Aliniuliza siku hizi vile kwa mashule kuna devo, kuna warogi, kuna Illuminati, kuna mambo mengi. Nitawezaje kukaa? Niombe maombi gani ili nimalize tamu salama? Nikamwambia kila siku ukiamka omba hivi, ukienda kulala omba hivi. Akaomba. Kipindi hicho ilikuwa ile system nyingine ya class 8. Akaomba akamaliza class 8 na akapita. Nikampenda sana. Akarudi tena akaniambia sasa nimemaliza awamu ya kwanza. Sasa naenda high school. Niendelee na ile maombi ya zamani ama sasa nabadilisha? Huyu ni mwanafunzi anauliza hivi. Niendelee na ile maombi ya zamani ama nibadilishe? Sababu nataka hii miaka mingine 4 tena nisilemewe na setani. Siku zote vile nimeomba ile maombi, nimekuwa wa kupita mtihani, hakuna kisirani, hata vitu ya watoto wengine ikipigwa mimi yangu wananiheshimu kupitia kwa ile maombi. Bwana apewe sifa. Nikamwambia sasa hii ya high school Roho amesema atabadilisha. Ukienda sasa utaomba hivi, utaomba hivi. Na sasa hii utakuanga na anointing. Ikiisha kila term anointing yenye imeombewa. Tena akafuata hivi. Nampenda sana. Bwana asifiwe. Kumaliza hapo akapita. Maana ni mwanafunzi mwenye kutii. Bwana apewe sifa. Baada ya kupita hapa akaniambia sasa ako na connection, anaenda kusoma Australia. Hii njia ni njia ya Bwana.
Tumpigie makofi. Bwana apewe sifa. Akaja akaniuliza, hii njia naambiwa ni njia ya Bwana. Nani wewe atakuwa upande wako? Maana uulizangi nani atakuwa upande wako? Yeye akauliza, hii njia ninaambiwa niende ni njia ya Mungu. Nikamwambia hiyo nitaomba utarudi kuchukua majibu. Nikasimama na yeye na maombi. Na Mungu akasema njia hiyo iko sawa. Sasa ako kule masomoni. Bwana asifiwe. Na hakuacha. Akaniuliza sasa nikienda kule, kwa maana si kwetu si Kenya, nitaombaje nchi ya wenyewe? Nisienda kupotelea huko. Mnaona mwanafunzi anataka aenda hatua kwa hatua na maombi. Anajua ya high school nyingine, ya primary ilikuwa ingine, sasa ni university nitaomba ingine. Lakini wengine hata anaenda anajiunga na ndoa ingine, akisaa chapwa kofi ndiye anauliza, senior, senior huko, hii ni yangu. Uliza mwenzako uko wapi? Na akiingia hakuuliza. Lakini sasa anauliza amechapwa kofi, hii ni yangu, hii ndoa ni yangu, na ako huko. Sasa mimi nitakutoa na maandiko yanasema Mungu anachukia taraka. Kaa hapo maana ulichagua tuombe Mungu akusaidie. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Yona aliingia mahali watu wakateseka katika jina la Yesu. Na wewe nitakuombea. Mungu akulinde, akuondolee mabaya, akupe connection, ukutane na watu wazuri, sio watu watakutesa, sio like Yona, wale watu wa kutii Mungu na kunyenyekea. Na mnajua hiyo kujangi rahisi. Hiyo inakuja kupitia kwa maombi strong, maombi ya nguvu. Wakati tunaomba tunasema shetani ashindwe, ona. Alafu wewe unasema ashindwe. Hiyo nimepiga mguu kweli? Ashindwe. Hiyo ita Bwana asifiwe. Unakuwa serious, unaiamurisha na unasema katika jina la Yesu nimefanya nini? Nimekuamurisha ushindwe. Unamaanisha hiyo pepo itatii katika jina la Yesu. Kwa hivyo tutaombea watoto wetu kasipotee. Hata wewe unaweza geuzwa, hata wewe. Ikiwa Suleiman aliyekuwa anaongea na Mungu vizuri uso kwa uso alikuja akaingiwa na tamaa baada ya kubarikiwa na kuwa na utajiri mwingi na mali, akaoa wanawake wengi, wakangojea akaseeka. Hawakuwa na haraka, walimngojea akaseeka. Aliposeeka walimugeuza, akawacha kuabudu Mungu, akaabudu miungu. Walimugeuza. Kwa hivyo na wewe omba Mungu akusaidie usipate mtu wa kukugeuza. Kama atakugeuza, wacha akugeuze, umjue Kristo zaidi. Bwana apewe sifa. Ili wewe utembee katika njia ya Bwana siku zote. Lakini kuna roho ingine inaweza ingia kwako, inaweza kuuliza watoto, mama yenu hapa nyumbani anawapeleka poa? Sasa hiyo umeenda chop. Wakisema tuko sawa na father. Sasa nakuja kuchochea familia. Alafu akiona wanamsinda na wauliza, kati ya hao wawili nani unaona anakukuchia sana na force? Niko na dawa ya kienyeji imechomwa, unaweza wekea huyo msaya apoe, na ingine utamuwekea si ya kupoa, atakufa. Watoto wanageuzwa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo na wewe linda watoto wako kama vile Ayubu alilinda watoto wake na kuwaombea. Tupie Yesu makofi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo maandiko yamesema wale walipoona hiyo vita wameshinda, wameomba, ile merikebu imetulia, Mungu amesikia maombi yao, wakatoa sadaka, wakaweka nadiri, wakamwogopa Mungu, wakashukuru, wakasema Bwana umetutendea makubwa, na wewe mahali unaenda Bwana akutendee mema. Haleluya. Bwana akuondolee kilio, maana katika uokovu kuna furaha, kuna amani, kuna ushindi, kuna mafanikio na kuna kubarikiwa. Haleluya. Ile kitu Mungu hataki hapa katikati ni shetani. Ni shetani. Mungu hataki hiyo. Mbia mwenzako usilale, amuka.
Mwambie kuna maombi tunataka tuombe hapa. Maombi ile inawaka moto. Na shetani atatii. Alafu sisi tutabarikiwa. Amen. Bwana asifiwe. Unajua hii yote ni safari. Hata safari ya ng'ombe inaweza kuwa ngumu ukihusisha mtu na ikiona. Bwana asifiwe. Safari ya ndoa inaweza kuwa ngumu, itategemea mambo ya nyumba yako unaambia nani. Itategemea. Kuna mwingine utaambia akucheke, kuna mwingine utaambia akubomoe zaidi, lakini ni vizuri uwahusishe watumishi wa kuombee, maana wengine watakudharau. Bwana apewe sifa. Safari ya uokovu inaweza kuwa ngumu kulingana ni nani umekaribisha kwa maisha yako. Safari ya kazi ama biashara inaweza kuwa ngumu, inategemea unasema na nani your ideas. Inawezekana iwe ngumu kwa sababu ya yule unamwambia plani zako, alafu ananasa, anajificha, ananasa. Kama vile Yona alikuwa anajificha, anaharibu safari na watu wanateseka, yeye amelala tu. Yule yoyote amelala kwa maisha yako kufanya maisha iwe ngumu na uteseke. Tuombe Mungu aamuke katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe Mungu aonekane, maana yeye ni mwema. Maana neno limesema walipotupa Yona kutoka kwa merikebu, ile merikebu ilitulia. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo maisha yako Mungu aleta amani. Kila mahali unaenda upokee amani ya Yesu na upate kufunguliwa. Bwana asifiwe. Kuna mambo mengi unapitia, na wewe unaona hii mambo ambayo unapitia inaleta shida. Hiyo ni mambo inahitaji umuhusishe Mungu ndani na umwambie Bwana, kwa maisha haya peke yangu siwezi, nimejaribu siwezi, lakini leo mtumishi wako anapoomba na mimi nifunguliwe kama wale waliyekuwa wanaenda Tarsisi vile walifunguliwa. Safari yao iliyokuwa na shida, Mungu akaingilia na mambo ikawa sawa. Baada ya maombi walipata jibu. Ambia mwenzako, baada ya maombi ya leo, mwambie tena, utapata majibu. Wale wamekuzoea kukupiga vita utawaona tena. Hiyo vita yao itaisha katika jina la Yesu. Mwambie tena, hiyo vita yao Mungu ataimaliza katika jina la Yesu. Lakini sasa nataka tuelewane kidogo. Unajua Mungu, wewe vile una chachi kama mwanadamu. Unaweza kuwa na rafiki unapenda, ukiwa kidogo umesota na kupiga check na mambo inakuwa mosmos, lakini kumbe yeye ndio sasa amekutega. Ndio sasa uwe kama mfungwa kwa maisha yake. Lakini Mungu anataka aondoe hiyo kifungo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukiona rafiki uliyemwamini Mungu ameleta mpaka, don't complain. Jua ya kwamba huyu mtu hata kama kwa macho yako uliona alikuwa mtu mzuri, Mungu amemkataa. Kwa sababu tukiangalia maandiko, wale walioombewa maombi hata ya kifungo, kama vile Samuel aliombea nani? Saul. Mungu alimwambia sitaki Saul, nataka nijipatie ufalme katika nyumba ya Yese, katika jina la Yesu. Na we Mungu akuinue, na we Mungu akutendee mema, na we Mungu akufanye uonekane mtu wa maana, mtu wa heshima, mtu wenye pesa. Ama mnafikiri Wakristo hawafai kuwa na pesa? Ni wangapi wanaamini Wakristo wakuwe na pesa? Oh, tena muinue mkono. Wakristo wakuwe. Ukikosa kuinua hutaki pesa? Unataka shilingi? Haya, wale wanataka manoti na dola pia. Oh, kumbe ni wengi. Mungu awabariki. Bwana asifiwe. Sasa ukisema wewe ni Mkristo hutaki pesa, kanisani hapa umekuja mguu. Bwana asifiwe. Si umepanda gari, Umelipia nduti. Mnaita nduti ama ni pikipiki? Yote ni sawa. Bwana asifiwe. Hiyo yote ni gharama. Kanisa kuna vitu mingi tunahitaji. Kwa hivyo hata sisi kama Wakristo tunahitaji pesa. Tunahitaji roho. Mwambie mwenzako tunahitaji vyote. Maana sisi ni wabarikiwa. Sio, mwambie vizuri, sisi ni wabarikiwa. Mwambie tena. Mwambie tena. Mwambie tena. Mwambie Mungu amesema amefungua milango 4. Mbele yako milango 4 imefunguliwa. Mwambie milango 4 ni mataifa 4. Tupie Yesu makofi. Haleluya. Bwana asifiwe. Mahali Mungu atakutuma uende. Mahali Mungu atakutuma kuanzia sasa, kama ni kazi itatokea Mombasa uende. Si imesemekana ni mataifa? Mwenye imani angekuwa amesema taifa moja ni yangu. Ni hivyo tu. Bwana asifiwe. Bwana inuliwe. Kuna ndugu alitoa Kangwale siku moja, nikamwambia kazi yako mahali unafanya hiyo ya security. Mimi sioni security. Naona ukipanda ndege. Sasa siku ile alikuja kukuta mambo ya ndege imefunga, ni alikumbuka, oh, hii naye ilitabiriwa. Bwana apewe sifa. Nikamwambia hiyo kazi itakuwa rahisi, haitakusumbua na itakuwa kazi ya pesa. Ndio ulipe hii madeni unasema inakusumbua. Mungu akamkumbuka. Na imesemekana mataifa ndio hiyo sasa. Bwana asifiwe. Na hiyo tunataka tuombe, tuonyeshe shetani kifumbi. Hiyo mambo Roho amesema itimie katika jina la Yesu. Mwambie mwenzako mahali utatumwa uende. Hamjasema vizuri. Hamjasema vizuri. Mwambie mahali utatumwa uende. Ukitumwa na Nakuru uende. Na ujue mahali Mungu atakutuma utaenda kuteseka. Bwana asifiwe. Kule utakuwa mtu wa baraka. Bwana asifiwe. Mwambie ukienda Amerika Mungu akubariki. Hujamueleza vizuri. Mwambie ukienda ng'ambo Mungu akubariki. Mungu amefungua milango. Amen. Haleluya. Tusimame mbele za Bwana, tuombe hizo baraka. Yeye ni Mungu mwaminifu, amejaa neema na rehema. Maisha haya yabadilike yote katika jina la Yesu. Maisha yabadilike. Tunataka tuombe maombi. Tunataka tuombe maombi na Bwana atembee na sisi, maana yeye ni mwaminifu. Akiahidi anatimiza. Kila roho imejificha kwa maisha yako Mungu aiondoe. Ya Yona iliondolewa na yako iondolewe. Safari ikuwe salama katika jina la Yesu. Bori tarabosika Yesu rebai. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu uliye mwaminifu, mwenye neema na Mungu mwenye huruma. Ulitumana Ninawi, Yona akaenda Tarshishi, lakini maandiko imesema ulituma tufani njiani, safari ikawa ngumu. Bori tarabosika Yesu rebai. Naomba Mungu mwenye rehema, takasa wapendwa katika jina la Yesu. Yoyote Baba, roho mbaya imeingia kwa maisha yake, kufanya maisha yake yakuwe magumu, kufanya uokovu uwe mgumu, Kristo tamaraki na utawale. Kristo Yesu uonekane. Yule ambaye ameingiwa, ametumiwa roho mbaya, baraka zake zimekuwa na vita, ndoa yake imekuwa na vita, kazi yake imekuwa na vita. Mungu ingilie katikati. Maandiko imesema Baba, wale waliokuwa katika safari ya Tarshishi walipogundua kuna mambo haiendi sawa, waliomba Mungu, waliomba Mungu. Nahodha aliomba Mungu, wasafiri waliomba Mungu, wote waliomba Mungu. Maandiko imesema baada ya maombi walipata matatizo ilikuwa inatoka wapi? Naomba siku ya leo, naomba Baba siku ya leo, wengi wamelia usiku na mchana, wengine wako na magonjwa hawajapona, wengine wakipata pesa inapotea, wengine mipango yao haiendi sawa. Naomba Mungu, kwa sababu yeye ni Mungu, uingilie kati Baba, uingilie kati Jehova.
Ukatenda mambo makubwa kwa sababu wewe ni Mungu. Kiwa ni wao waliasi na kutenda dhambi, naomba uwasamehe Baba, naomba uwasamehe Baba, naomba uwasamehe Baba, naomba uwasamehe Kristo, naomba uwasamehe Simba wa Yuda, naomba uwasamehe Mungu wa Yakobo, naomba uwasamehe Mungu wa neema, naomba uwasamehe Jehova, uwatakase na uwafungue. Na kila roho imeingia kwao, kila roho inachelewesha baraka, kila roho inaleta vita, kila roho ya magonjwa Baba, kila roho imezuia njia, tunaiondoa katika jina la Yesu. Tunakemea hiyo roho, roho ya wachawi, roho ya waganga Baba, tunakemea Baba, tunakemea Baba, kila roho imejificha kuleta shida kwa maisha yao, tumekataa Baba, tumekataa Rabi. Mwambie Bwana umekataa kila roho yenye imejificha kwa maisha yako, umekataa. Mwambie Bwana umekataa, mwambie Bwana umekataa. Kazi ya shetani umekataa, vifungo ya shetani umekataa. Kila roho imejificha kwa maisha yako kukutesa, kufunga njia, umekataa. Ribai, ribai Baba, ribai, ribai Baba, radi umekataa katika jina la Yesu. Mwambie Bwana umekataa, mwambie Bwana umekataa, umekataa. Mwambie Bwana umekataa. Kila roho imejificha kufanya maisha yakuwe magumu, kufanya uokovu ukuwe ngumu, na alago naomba iondolewe katika jina la Yesu, iondolewe katika jina la Yesu, iondolewe. Kila roho imejificha kwa maisha yako kuleta mateso, kuleta magonjwa, kuleta vita, kukurudisha nyuma, iwe ni ya kifo, iwe ni ya magonjwa, iwe ni ya laana, ilegoragai, iondolewe, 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 iondolewe. Moto wa shetani, vita ya majini, vita vya wachawi, tumekataa Baba. Hiyo majini iondolewe, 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 iondolewe. Kila aina ya mapepo iondolewe yote katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mapepo na majini iondolewe, Illuminati zote ziondolewe, roho ya mateso iondolewe, picha za masetani, sauti ya masetani iondolewe, iondolewe. Roho za uganga, mapepo na majini iondolewe, iondolewe. Madhabahu yote ya giza iondolewe katika jina la Yesu. Kila roho imejificha kuleta vita Baba iondolewe. Ndio, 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 iondolewe, iondolewe, iondolewe. Kazi ya giza, mapepo na majini katika jina la Yesu iondolewe. Kataa, mwambie Bwana iondolewe. Rabai Baba, rabai, iondolewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo roho mbaya Baba iondolewe. Roho ya magonjwa, roho ya kansa, roho ya HIV and AIDS, roho ya magonjwa, roho ya kupinga baraka, roho ya kuleta vita kwa ndoa, kwa biashara na kazi, iondolewe. Ndio Baba, iondolewe, iondolewe katika jina la Yesu, iondolewe. Madhabahu ya shetani iondolewe. Ndoto za kuzimu iondolewe. Mapepo na majini iondolewe. Nguvu za giza ziondolewe. Ndio, ndio, iondolewe, iondolewe, iondolewe. Mapepo na majini Baba ratin iondolewe, barayatin iondolewe. Mapepo yote na nguvu za giza iondolewe yote, iondolewe. Ndio Baba, ndio Rabi, ndio Kristo, ndio hiyo, ndio hiyo. Operation iondolewe, operation, operation ya kimapepo iondolewe, iondolewe katika jina la Yesu. Kila operation, kila ajali, kila mapepo na majini katika jina la Yesu iondolewe. Ndio Baba, iondolewe, iondolewe, iondolewe. Mapepo yote iondolewe, mateso yote iondolewe. Kila roho imejificha kwa maisha yako, mwambie Bwana iondolewe, iondolewe, ndio iondolewe. Kiwa ni majini iondolewe, kiwa ni ya uganga iondolewe, kiwa ni ya uchawi iondolewe, iondolewe, ya uchawi iondolewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu iondolewe, iondolewe Baba, iondolewe Jehova, iondolewe Rabi, iondolewe hiyo roho ya uchawi, iondolewe katika jina la Yesu, iondolewe katika jina la Yesu, Mateso iliyoletwa juu yako na wachawi na waganga na Illuminati iondolewe, iondolewe katika jina la Yesu, iondolewe katika jina la Yesu. Baba ribai latin, hiyo pepo aina ya nyoka iondolewe, hiyo pepo aina ya nyoka iondolewe, hiyo chini aina ya nyoka iondolewe katika jina la Yesu. Tunakataa Baba hiyo pepo aina ya jini inayozunguka kwa tumbo, iliyojenga madhabahu, inayozuia nyota na baraka iondolewe katika jina la Yesu. Tuondoe zote, tuondoe zote katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ribai Baba, ribai, ribai, ribai Ratin, iondolewe, iondolewe hiyo pepo katika jina la Yesu. Iondolewe, iondolewe, iondolewe Baba, iondolewe Rabi, hiyo pepo iondolewe, iondolewe Baba katika jina la Yesu. Hiyo pepo iondolewe kwa kifua, iondolewe walagai kwa tumbo, iondolewe kwa kifua, kwa mgongo, kwa miguu, kwa akili. Moto wa Yesu kila mahali, kila mahali. Hiyo pepo iondolewe, ikose amani. Moto wa Yesu Kristo, moto wa Yesu, ita moto sasa, ribai. Moto wa Yesu, ndio hiyo, ndio hiyo, moto wa Yesu, moto. Ribai Baba, ribai Baba, ribai tena. Moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, kila mahali fire, kila mahali fire. Ita ita fire, ita ita fire. Moto wa Yesu, moto, moto wa Yesu, moto wa Yesu. Mapepo yote mutatii sauti ya Bwana. Moto wa Yesu, moto, moto barai, moto wa Yesu, kila mahali fire, kila mahali fire. Oh, ribai, fire, fire, fire. Moto wa Yesu, moto wa Yesu. Ita ita hivyo fire, ita ita hivyo. Moto wa Yesu, moto kila mahali, kila mahali. Moto wa Yesu, moto, moto, moto wa Yesu, moto wa Yesu. Mateso, mapepo yote iliyokutesa naita moto. Oh, ribai, Baba ribai, Baba ribai, Baba ratin. Moto, moto wa Yesu. Kila vifungo ya Ibilisi iondolewe. Mutatii sauti ya Bwana. Mapepo na majini hamuna mamlaka. Bwana amekataa. Bwana amesema watu wake wakombolewe, wakombolewe. Watu wa Mungu, Roho anasema wakombolewe. Hauna mamlaka Ibilisi, hauna mamlaka tena. Wakombolewe, wakombolewe. Oh, ribai, wakombolewe, wakombolewe, asema Bwana. Oh, ribai, Baba radini, tamaraki Baba, tawara Rabi, Roho wako wakomboe, Roho wako wainue, Roho wako watetee, awatakase Baba, wafunguliwe. Ribaganta saida. Yes, yes. Holy Spirit, Holy Spirit, chukua usukani sasa. Roho Mtakatifu, oh ribai, oh ratin, chukua usukani Baba. Sasa tawala, chukua usukani. Roho Mtakatifu, haribu sasa mipango ya Shetani katika jina la Yesu. Ndio Baba, ndio Rabi, ndio Jehova. Tawala, tawala, tawala Baba, tawala Rabi, halai Baba, halai Jehova, bolai Baba, Roho ribai, tawala kila kona Baba, tawala. Yes, tawala, tawala Baba, tawala Rabi, tawala Baba. Misingi ya zamani iondolewe yote katika jina la Yesu. Oh ribai, oh ratin. Yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes ribai. Baba ratin, tawala. Mungu mwenye rehema, tawala Baba, tawala Baba, wakomboe Baba, wakomboe Baba, wakomboe Rabi, Mungu wa Yakobo, wakomboe Baba, wakomboe Baba, Bolai ratin, wakombolewe. Yes, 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 yes Baba. Ribai, ribai, Baba ratin, wakombolewe, wakombolewe. Kila vita ya Ibilisi ifike mwisho kwa maisha yao. Onekana Mungu wa Yakobo, wewe ni mwenye nguvu. Kila roho iliyojificha kwao na iamuru Katika jina la Yesu. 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 Kila roho iliyojificha kwao nasema iondolewe. Ndio hiyo. Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo sasa. Kwa rehema inaondolewa. Kwa karo inaondolewa. Ndio hiyo sasa. Kila roho iliyojificha inaondolewa. Roho iliyoleta mateso, roho iliyoleta vita, ndio hiyo. Ndio hiyo. Kwa Doreen inaondolewa. Ndio hiyo Bwana anasema. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ribai baba, ribai. Iondolewe katika jina la Yesu. Ndio hiyo. Ribai. Ribai baba, ribai. Daudi. Radi. Baba Rabi. Ondoa yote katika jina la Yesu. Ribai. Ribai. Baba Rabi. Iondolewe. Iondolewe. Hakuna makao. Hakuna makao. Hakuna makao. Hakuna makao. Hakuna makao. Hakuna makao. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Inatafuta nafasi. Inatafuta nafasi. Ndio hiyo. Utaenda. Bwana amekataa. Utaenda kuzimu. Utaenda kuzimu. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Utaenda kuzimu. Anasema roho ya mateso. Utaenda kuzimu. Roho ya mateso hauna mamlaka. Tumekukataa katika nabii. Katika nabii hauna mamlaka. Kazi yako imeisha. Imeisha kazi yako. Imeisha kazi yako. Ndio. Ndio. Kazi yako imeisha. Hapa hakuna nafasi. Bwana amekataa. Bwana amekataa. Ribai. Ribai baba, ribai. Yes. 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 Yes baba. Yes. Tawala. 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 Mungu mwenye nguvu. Ondoa vifungo. Kila roho iliyojificha kwa maisha yako kukutesa, Bwana amesuka. Bwana amesuka kuiondoa kwa Pamela mateso kwa nyumba yake. Bwana amesuka, amesema anaondoa hiyo roho ya mateso, hiyo roho ya mateso. Hiyo sio magonjwa, hiyo ni mateso. Bwana anasema hiyo mateso iondolewe, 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 iondolewe. Hiyo mateso inaondolewa, inaondolewa, inaondolewa katika jina la Yesu. Mateso inaondolewa, mateso inaondolewa katika jina la Yesu. Mkaribishe Bwana aondoe vita, aondoe mateso. Ribai Baba, ribai Baba, ribai Baba radin. Yes, yes. Ondoa yote, ondoa Baba, ondoa uzito wote, ondoa magonjwa yote Baba, ribai Baba, ribai. Hiyo pepo inasunguka kwa tumbo ine ya jini, ikose amani, ikose amani, itabike, itabike, itoke nje, roho ichafuke, itabike hiyo pepo katika jina la Yesu. Ndio, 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 ribai, ndio, itabike, itabike hiyo pepo, itoke nje katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nimetuma moto wa Mungu kwa hiyo tumbo, kwa hiyo tumbo, hiyo tumbo itakasike. Yoyote anasumbuliwa na magonjwa ya tumbo, vitarabosaya, Baba tuma moto kuondoa hiyo pepo kwa hiyo tumbo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kwa hiyo kifua, kwa hiyo tumbo, mapepo yote iondolewe. Ndio, ndio Rabi, ndio Baba, kila madhabahu iliyojengwa juu yenu ya mateso, Bwana ameondoa, Bwana ameondoa, Bwana ameondoa katika jina la Yesu. Ribakantarabosaya nenge Yesu radin bori tarabosaya, kila vita ya Shetani iende na isirudi katika jina la Yesu. Bori tarabosaya nenge Yesu radin nenge Yesu rebai. Baba unastahili togo rebai. Naomba neema, naomba baraka, watakase wote, watakase wote, wafungue wote. Ribai, ribai, sikiria tumbo, ribai. Takasa hiyo tumbo sasa, takasa mwenyewe Jehova, takasa hiyo tumbo katika jina la Yesu. Kila madhabahu ya Ibilisi iliyojengwa kwa hiyo tumbo, naomba ibomolewe, ibomolewe. Mwambie Bwana ibomolewe hiyo madhabahu, ibomolewe, ibomolewe katika jina la Yesu. Kila madhabahu uliyejengewa ya Ibilisi kwa hiyo tumbo ikutese, ibomolewe. Madhabahu ya magonjwa, madhabahu ya majini, madhabahu ya vita, ibomolewe katika jina la Yesu, ibomolewe Katika jina la Yesu. Ibomolewe. Ibomolewe katika jina la Yesu. Chenji wekele kwa kifua. Kila madhabahu iliyojengwa kifua kuzuia neema ya maombi ibomolewe. Ibomolewe. Ibomolewe katika jina la Yesu. Ibomolewe katika jina la Yesu. Naomba Baba wa mbinguni, tawala sasa. Tawala Rabi. Kwa hiyo kifua tawala. Mabaya yote iondolewe. Yes. Tawala Rabi. Bori tasaidarkai. Roho Mtakatifu rebai. Nenge Yesu radin. Bori tarabosaya. Mberego torogosi lagai lago lagai. Yes rebai ratin. Jerusalem rebai. Tamaraki mwanzo na mwisho, kwa sababu yeye ni Mungu. Sante Baba, umetenda makubwa. Umeibisa setani. Umetengeneza njia mara hakuna njia. Umetenda makubwa. Mungu mwenye rehema, Mungu mwenye huruma, umefungua Baba mataifa mane, mataifa mane. Tumesema ni asante. Bori tarabosaya. Nenge Yesu ribagantarabogoria. Uimitiwe na inuliwe. Kila baraka iliyokuwa imefungwa, fungua mbele yao, fungua mbele yao, fungua roho ya baraka, fungua roho ya baraka, fungulisa roho ya baraka katika jina la Yesu. Bori tarabosika radai. Nenge Yesu radin. E Mungu Baba mwenye neema, mwenye mamlaka, muumba mbingu na nchi, mwenye uwezo wote, Alfa na Omega, wewe ndiwe Mungu, wewe ndiwe Mungu, wewe ndiwe Mungu. Mwenye neema ni wewe, mwenye mamlaka ni wewe. Paratarabosika rabai. Haleluya, haleluya. Inua mikono yako juu. Haleluya. Mwambie Bwana niachie baraka. Mwambie tena, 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 mwambie tena. Pokea katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Ribai ganta saidar kai. Nenge Yesu ribaganta rabosaya. Sante Baba, sante Mfalme. Wewe ni mwema. Umetamalaki, umetawala. Jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe. Naomba wabariki wote walio hapa na walio mbali, na wala hawakuingia leo, wachalie neema ya baraka katika jina la Yesu. Na wale wote waliobariki kutoka kanisa hili wakaenda mataifa mbalimbali na kaunti mbalimbali za Kenya, nimegombea baraka zitokazo kwako, wakutanisha na baraka zako katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen, amen, amen. Tupigie Yesu makofi. Amen.
Ondoka kwa Mungu siyo kitu, anaweza ondoa. Ugonjwa gani ndugu, hauwezi ondoka kwa Mungu siyo kitu, anaweza ondoa. Petero akasema, simama uende kwa jina lake Yesu, simama uende. Petero akasema, simama uende kwa jina lake Yesu, simama uende. Petero akasema, simama uende kwa jina lake Yesu, simama uende. Neno la Bwana lilimjia Yona, ondoka nenda mji wa Nineve, mji mkubwa ukapige kelele, uovu wao umenipanda juu. Neno la Bwana lilimjia Yona, ondoka nenda mji wa Nineve, mji mkubwa ukapige kelele, uovu wao umenipanda juu. Alikimbia Tarasi, Yona alikimbia uso wa Bwana. Alikimbia Tarasi, alikimbia Tarasi, Yona alikimbia uso wa Bwana. Alikimbia Tarasi, alikimbia Tarasi, Yona alikimbia uso wa Bwana. Alikimbia Tarasi, alikimbia Tarasi, Yona alikimbia uso wa Bwana.
Majina langu naitwa Samuel na niko na wimbo. Waganga wanasema Yesu amekufa, na sisi tunasema Yesu ni uhai. Nasikia kichwa, tumbo na mgongo, kifua na magoti, mikono na miguu. Yesu ni uhai. Nasikia kichwa, tumbo na mgongo, kifua na magoti, mikono na miguu. Yesu ni uhai.
My name is Michelle Neema and I have a song. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart, Lord. I want to see you. I want to see you, Lord. Sing it holy, holy. Sing it holy, holy. I want to see you, Lord. Sing it glory, glory. Sing it glory, glory. I want to see you, Lord. Thank you and welcome.
My name is Angela Abasan. Ooh. Ooh. Ooh, the final say, Jehovah, the final say, Jehovah turns my life around. Jehovah turns my life around. Umesawe, away, Jehovah, the final say, Jehovah turns my life around. Jehovah turns my life around. Umesawe, Jehovah, the final say. Thank you.
My name is Ian and I have a song. Umenitenda mema, umenitenda mema, umenitenda mema, Yesu. Umenitenda mema, umenitenda mema, umenitenda mema, Yesu.
Daniel and I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Psalms chapter 2 verse 39. It says, "You created every part of me. You put me together in my mother's womb."
Sauti ilisikika mara tatu ikiita, Samueli, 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 Bwana anakuita. Eli, Eli, mbona waniita? Na sasa ni usiku wa manane. Urudi kitandani mwako Samueli ukalale. Eli, Eli, mbona waniita? Na sasa ni usiku wa manane. Rudi kitandani mwako Samueli ukalale. Samueli alishangaa, nani anayemuita? Samueli, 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 Bwana anakuita. Eli, Eli, mbona waniita? Na sasa ni usiku wa manane. Rudi kitandani mwako Samueli ukalale. Eli, Eli, mbona waniita? Na sasa ni usiku wa manane. Rudi kitandani mwako Samueli ukalale. Eli, Eli, mbona waniita? Na sasa ni usiku wa manane. Rudi kitandani mwako Samueli ukalale. Thank you.
Kiza kizuri cha Mwokozi, jinsi alivyonitafuta kwa damu yake msalabani, alizinena dhambi zetu. Kwa damu yake msalabani, alizinena dhambi zetu. Kiza kizuri cha Mwokozi, jinsi alivyonitafuta kwa damu yake msalabani, alizinena dhambi zangu. Kwa damu yake msalabani, alizinena dhambi zangu. Nitazinena habari zake, watu wote wazisikie, wamtambue Mwokozi na warudi kutoka dhambini. Nitazinena habari zake, watu wote wazisikie, wamtambue Mwokozi wao na warudi kutoka dhambini. Angalieni siku inakuja, asema Bwana wa majeshi, dunia yote itanyauka na vyote vilivyo ndani yake. Dunia yote itanyauka na vyote vilivyo ndani yake. Angalieni siku inakuja, asema Bwana wa majeshi, dunia yote itanyauka na vyote vilivyo ndani yake. Dunia yote itanyauka na vyote vilivyo ndani yake. Thank you.
Peke yangu sitaweza, safari ndefu ya shida, peke yangu sitaweza kufika Yerusalemi, peke yangu sitaweza,